Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu, na kukaribisha katika kipindi cha Biblia Inasema. Leo tutaangalia sura ya 24 ya kitabu ya Mathayo, sura ya 24 ya kitabu cha Mathayo. Leo tunataka tuzungumzie kuhusu vita. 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 Injili ya Mathayo sura ya 24. Anayekuletea habari hizi za vita ni Mchungaji Mhae wa Kanisa Anglikana hapa Moshi. Karibu sana katika kutazama vita. Natamani usikie habari ya vita na nataka nikuombee kuhusu vita. Injili ya Mathayo 24 mstari kuanzia wa kwanza anasema, Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wangu. Uwe tayari kusikia haya ninayotaka kusema kuhusu vita. Vita unayoisikia huko duniani ikiendelea ilishasemwa katika Biblia. Kwa hiyo vita havianzi sasa, vita vilianza kitambo. Kwa hiyo vita ni mapigano. Vita ni mapigano. Kwa hiyo ukisikia vita, maana yake watu pande mbili wanapigana. Na hata sasa Ukraine na Urusi wanapigana. Kwa hiyo hiyo ndiyo vita. Sasa ilikuwa siku moja Yesu na wanafunzi wake wakamuuliza swali, je, mwisho wa dunia unakuja lini? Yesu akawaambia, mstari wa 6 anasema, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Wao walifikiri mwisho utakuja mapema wa dunia, lakini Yesu anasema mwisho wa kuja kwa dunia hauji haraka, lazima utaambatana na mambo, matukio mbalimbali. Kianzia mstari wa 3 hapa amewaeleza, mstari wa 4 akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Na haya yanatokea, yameshatokea, watu wakidanganywa wengi. Lakini kuhusu vita anasema, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Na hata sasa tunasikia vita na tetesi za vita, yani mfukuto wa kuamka kwa vita. Kuna vita kule kati ya Israeli na Palestina, kuna vita kule Irani, kule wapi mataifa ya Kiarabu wanapigana, na ukienda kule Sudani na nchi zingine kama kule Ethiopia wanapigana wao kwa wao. Biblia inasema taifa litaondoka kupigana na taifa, ufalme kupigana na ufalme. Kwa lugha nyingine ni kwamba nchini, kwa mfano hapa kwetu, naweza kuwa chama na chama kupigana na chama kingine. Hiyo ndiyo maana ya ufalme kupigana na ufalme, chama kwa chama. Hii inaweza ikatokea katika nchi, lakini taifa kupigana na taifa Kama vile Urusi sasa imeenda kumpiga Ukraine. Hii ndiyo anasema taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kwa hiyo taifa limeondoka kwenda kupigana na taifa lingine. Kitu gani ninachotaka kusema hapa ni kwamba Biblia inasema mtakaposikia mambo hayo msitishwe, msitishwe. Hasa wewe ambaye unamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, Biblia inasema usitishwe na haya unayoyasikia. Hayo ndiyo mwanzo wa kuja kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo usitishwe. Na mimi niko hapa nataka nikuombee ili usiwe na hofu katika haya unayoyasikia, kwa sababu Biblia inasema haya yatatokea. Anasema ni mwanzo wa utungu, ni mwanzo wa kuja kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo haya yanayotokea yalitabiriwa kukamilisha ujio wa Yesu Kristo. Hivyo mimi nataka nikuombee mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikuombee moyo wako usiwe na wasiwasi kuhusu haya unayoyasikia. Sio mepesi kusikia, yanagusa mioyo, yanagusa nafsi, yanaumiza na kusikitisha, maana watu wanakufa kwenye vita hivi. Leo hivi kila kitu kimepanda. Nini vita? Kila kitu, maisha yamekuwa magumu, mambo yamebadilika kweli kweli. Tunapita katika kipindi ambacho sio cha kawaida. Nini vita? Kienda madukani na masokoni, kila ukiuliza bei imepanda. Kiuliza sana, ambia wewe hujasikia vita. Kwa hiyo vita ina madhara, vita ina madhara makubwa. Nataka nikuombee mtazamaji wangu, hasa wewe ambaye unamwamini Yesu, ili neema ya Mungu ikupe uwezo wa kuhimili haya, maana yalitabiriwa yatakuja na yameshakuja na yanatokea na yataendelea kutokea. Hivyo basi, na tuombe mtazamaji wangu, mimi na wewe naomba tuombe kuhusu vita hii. Zaidi ya yote sio vita tu, lakini tujiombee wenyewe. Mungu atutie moyo, atutie nguvu ya kutokuogopa. Na tuombe. Mungu wa neema, Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu anayetazama kipindi hiki na kufuatilia kipindi hiki tunachoishi, hasa nyakati hizi tunazoishi ni nyakati za mwishoni. Haya yaliyosemwa katika Biblia yanatokea: njaa, matetemeko, vita, haya yote yanatokea. Kwa nini? Kwa sababu na udanganyifu. Haya yote yanatokea kwa sababu Biblia ilishasema. Namkabidhi mtoto wako mikononi mwako, namsogeza mbele yako e Bwana, na kusihi kwa neema yako ya mbinguni, mtie moyo, tie nguvu ya kuhimili haya, msaidie e Bwana. Haya yanayotokea yanatisha, lakini Mungu nakusihi, tupe moyo wa ujasiri, mimi na mtazamaji wangu, tupe moyo hodari wa kushinda, tupe moyo hodari wa kuvumilia haya, maana Biblia hapa imesema mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Saidie mtazamaji wangu, mpe moyo wa uvumilivu kuhusu haya yanayotokea, mpe moyo wa uvumilivu, mpe moyo wa kuhimili haya, maana yalitabiriwa yatatokea. Kwa hiyo e Bwana, nakusihi, tazame mtazamaji wangu, mfunike kwa damu yako Yesu Kristo. Mtoto wako huyu anakutegemea wewe, lakini amekosa matumaini. Mtie matumaini. Amejawa na wasiwasi, ondoa wasiwasi ndani yake. E Bwana, nakusihi, ulivyo baba mwema, endelea kuwa baba mwema kwake. Mfunike e Bwana, mjaze wingi wa neema yako ya ushindi, mpe kushinda, mpe tumaini la ushindi, mpe kuvuka ng'ambo ya pili katika mawazo yake, asiwe na mawazo ya kushindwa, mpe mawazo ya kushinda siku zote. Kwa neema yako ya mbinguni na mkabidhi kwako kwa tumaini kwamba Bwana utaweza kumshindia. Shindie Bwana. Fedha hazipatikani kwa urahisi, vitu havipatikani kwa urahisi tena, lakini Mungu, wewe ni tumaini letu, wewe ni nguvu yetu, wewe ni ushindi wetu. Nakusihi mshindie mpendwa wangu, mtazamaji wangu huyu ambaye anataka kukata tamaa kwa sababu ya namna ya maisha anayopitia. Kwa neema yako ya mbinguni, e Bwana, nyoosha mkono wako wenye nguvu ukamsaidie.
Nakusihi Baba, usiangamize mwovu pamoja na mwenye haki. Nakusihi e Bwana, katika vita hii ambayo inaendelea kule, kuna wenye haki ndani yake, na wewe ulisema hutaangamiza mwovu pamoja na mwenye haki, lakini mwenye haki atakaye kutumaini wewe utamuokoa. E Bwana, nakusihi muokoe mtazamaji wangu, waokoe watu wa Ukraine na Urusi wanaoangamizwa kwa vita ile. E Bwana, nakusihi Mungu, ikikupendeza vita ile ifike mwisho sasa. Fanya namna ya kimungu, maliza hii vita, maana wewe ni mkomesha vita. Nakusihi uikomeshe vita hii, maana imegusa mioyo ya watu, imegusa mioyo ya mataifa. Watu wanalia, watu wanahangaika, watu hawajui wafanyaje. Lakini Mungu wa neema, tunakusihi sasa vita hii ifike mwisho kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Naomba kwa imani tukijua umetusikia na ya kwamba utayafanya haya kwa wepesi. Ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba, amen. Nakushukuru mtazamaji wangu kwa kusikiliza na kuomba pamoja nami. Mungu akubariki sana. Namba zangu za simu ziko katika ukurasa wangu wa YouTube. Endelea kufuatilia kipindi hiki na utazikuta pia katika mitandao mingine. Jina yangu ni Mchungaji Patrick Mhae, natumika kanisa la Anglikana kama nilivyokuambia hapa Moshi. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema. Zaidi ya yote, jitie nguvu, jitie nguvu, usiogope. Mungu yuko upande wetu. Mungu wetu yuko upande wetu. Na ubarikiwe sana. Amen.